Wa kijiji cha Ililika kata ya Nyarugusu wilaya ya Geita wameandamana jana kwenda katika eneo la mwekezaji raia wa China kwa lengo la kumzuia kuwekeza mgodi wa kuozesha mchanga wa marudio ya dhahabu kwa kile walichodai anawekeza kwenye makazi ya watu, hali ambayo imewatia hofu kubwa ya kuathirika kiafya kupitia mgodi huo. Tupate taarifa zaidi.
Wananchi hao wamesema nia yao si kumzuia mwekezaji kufanya shughuli ndani ya kijiji hicho, wasiwasi wao ni kuchafuliwa kwa vyanzo vya maji. Katika hatua nyingine, wamemshutumu mwenyekiti wao Daniel Mwiguru amefanya mazungumzo na mwekezaji bila wao kushirikishwa.
Mwenyekiti tulimpa ile taarifa ya kuhusiana na hiki kisima hiki, ina maana akaahidi kwamba ataalika mkutano wa kijiji. Baada ya hilo tukasikia kwamba amekataa, kagaidi kualika ule mkutano, kwa maana kwamba hawezi akafanya kazi ya kitoto ile.
Wanataka hata huku wakaweke kazi yao, hata huku waweke juu huku. Hakuna eneo kwamba tumelikatalia tu kwenye sehemu yetu ya makazi.
Tutapata yale makemiko ya sumu yanaweza yakaingia kwenye maji tukanywa, afu tukapata madhara.
Mimi niko tayari kwa lolote, maana sisi tunataka kwamba ina maana haki itendeke, haya ni makazi ya watu.
Lakini mambo hayakuishia hapo. Baadaye mwenyekiti amefika eneo la mwekezaji akiwa na polisi, na alipotaka kuzungumza mambo yalikuwa kama ifuatavyo.
Ilikuwa kwamba ni leo nilimuuliza mjumbe mmoja kwa nini hamjatuitisha mkutano, wakadai kwamba subiri mpigie nani mwenyekiti. Mwenyekiti alijibu kwamba achana nao, je, wakikataa wananchi utafanyaje? Toa wapi wewe hela?
Wawe wavumilivu, tuitishe mkutano wa kijiji, kwa sababu tabia yetu huwa tunaitisha mkutano wa kijiji.
Channel 10 imezungumza na mwenyekiti huyo na hapa anafafanua kuhusiana na mgogoro huo.
Malalamiko yao, cha kwanza wanahisia kwamba hili eneo liko karibu sana na maeneo ya watu, lakini kulingana na mahojiano ambayo tulihojiana kati ya wawekezaji na wajumbe wa serikali ya kijiji, kwa kupitia vielelezo walivyonavyo, sisi tuliona kwamba panafaa.
Hadi Channel 10 inaondoka eneo la mwekezaji, wananchi walikuwa wamefunga njia ya kuingilia, huku wakijichukulia sheria mkononi kufunga ofisi ya mwenyekiti wao. Kutoka Geita, Victor Barieti, Channel 10.